Moja ya changamoto kubwa sana wanayokutana nayo watu wengi wakati wa kuanzisha biashara ni kupata jina zuri kwa ajili ya biashara zao, ni kupata jina zuri kwa ajili ya kampuni wanaotaka kuianzisha. Na kuna watu ambao wamekuwa wakipata jina hili wanalibadilisha, wanalitangaza tangaza wiki mbili tatu, miezi, wanabadilisha, wanakuwa hawana amani na jina lao. Sasa katika siku ya leo naenda kukufundisha jinsi ya kupata jina zuri kwa ajili ya biashara yako. Na muhimu zaidi, naenda kukuambia mambo ya kuzingatia unapochagua jina kwa ajili ya biashara yako. Karibu sana katika channel yangu hii ya Victor Mwambene. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwandishi na mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara. Katika siku ya leo naenda kukuambia mambo 10 ya kuzingatia unapochagua jina la biashara. Na ninachoenda kukuelekeza nimeandika kwenye kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Kwa hiyo nitakuwa na kile ninachokiongea hapa nimekisoma na kisoma kutoka kwenye kitabu hiki. Sasa lazima uelewe kwamba kupata jina la biashara sio jambo rahisi. Kupata jina zuri ambalo na wewe utakuwa na amani na jina lako sio jambo rahisi. Na kama ingalikuwa rahisi basi kila mtu angekuwa ana jina zuri la biashara yake. Sasa kuna mambo ya kuzingatia unapotafuta jina zuri la biashara yako. Jambo la kwanza, jina linapaswa kuwa fupi kwa kadri inavyowezekana. Jina la biashara yako au la kampuni yako linatakiwa liwe fupi, halitakiwi kuwa refu. Na kwa nini halitakiwi kuwa refu? Kwa sababu litakusumbua kwenye kuliweka kwenye nyaraka, litakusumbua kwenye kukaa kwenye mitandao ya kijamii na litasumbua watu kwenye kulikumbuka. Kwa hiyo jina linatakiwa liwe fupi. Nitakutolea mfano. Angalia makampuni yote makubwa duniani yana majina, yana neno moja tu. Netflix, Microsoft, Apple, Tesla, Alibaba, Amazon. Yaani makampuni mengi makubwa duniani yana neno moja tu. Kwa jina lako halitakiwi kuzidi maneno matatu. Jina lako liwe fupi kwa kadri inavyowezekana. Ukiweza liwe moja, ikishindikana yawe mawili. Yasiyo yanafika yanazidi, yanakuwa majina maneno matano, yani maneno manne matano kwa jina la biashara au la kampuni, haipendezi kabisa. So hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Angalia kampuni za Tanzania hapa pia. Makampuni Vodacom, Tigo, TTCL, angalia pia CRDB, NMB. Kwa hiyo jitahidi pia na wewe jina la kampuni yako liwe moja. Inakuwa rahisi pia hata kwenye kulibrand, inakuwa rahisi kwa watu kulikumbuka. Angalia hata kampuni pia za Mo, zote majina yake ni mafupi mafupi tu. Makampuni pia za Bakhresa, Azam, sio Azam TV, Azam nini. Maneno moja au mawili. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jina linapaswa kuwa rahisi kutamkwa na kukumbukwa pia. Usitengeneze jina ambalo ni gumu. Sisi tunaelewana hapo eh? Yaani mtu akilisikia jina lako, jina la bidhaa, huduma zako, mara moja tu ana uwezo wa kulikumbuka. Ili kusudi siku akihitaji bidhaa yako, hata kama amepoteza namba yako, anaweza kalisearch kwenye mitandao ya kijamii, anaweza kalisearch kwa website na akalikumbuka hilo jina. Nitakupa mfano wa majina ambayo ni marahisi kutamkwa na kukumbukwa na mtu. More Energy, More Extra, More Passion, More Electronic, More Insurance. Mtu ukilisikia neno hilo unajua siwezi kusahau. Yaani neno ni moja au mawili na ni rahisi mtu kuweza kulikumbuka. Kwa hiyo na wewe tumia jina ambalo utakuwa ni rahisi kuweza kulikumbuka. Jambo la tatu, jina lako linapaswa kuwa la kiupekee. Hautakiwi kutumia jina ambalo linafanana na kampuni mengine au biashara zingine au brandi zingine. Hilo ni jambo la tatu ambalo ni la msingi sana. Kwa nini unatakiwa utumie jina la kipekee? Ili kusudi isije kaa siku mteja anataka kununua bidhaa zako akajikuta ananunua kwa mshindani wako kwa sababu majina mmefanana. Kwa hiyo tafuta jina ambalo ni la pekee kabisa. Hilo ni jambo la muhimu. Jambo la nne, chagua jina litakalokupa fursa ya kukua na kufanya shughuli zingine kwa baadaye. Kampuni ya Samsung haitengenezi tu simu. Kampuni ya Samsung ina TV, ina mafriji. Kampuni ya Samsung ina vifaa vyote vya electronics. Kampuni ya Samsung pia inahusika na ujenzi pia. Kampuni ya Samsung ndio iliyojenga jengo refu zaidi duniani, Burj Khalifa. Hiyo ni kampuni ya Samsung, imejenga jengo refu zaidi duniani. Kwa hiyo na wewe tafuta jina la kampuni ambalo hata ikija kuwa kampuni kubwa sometimes inaweza kukusaidia pia kukua, kufanya shughuli mbalimbali. Usitumie jina kwa mfano. Ukitumia jina kama Kariakoo Fast Food. Haya, vipi siku ukiwa umekuwa mkubwa sasa, unatakiwa upatikane Posta, unatakiwa upatikane Mbeya, utatumia neno Kariakoo Fast Food? Utaonekana? Hapana. Kwa tumia jina ambalo litakupa fursa ya kukua, kufanya shughuli zako kwenye shughuli mikoa mingine, nchi zingine sometimes, au kufanya shughuli zingine tofauti na zile unazofanya sasa. Si unaelewa eh? Kwa hilo ni jambo la msingi zaidi. Lakini jambo la nne la kuzingatia unapotengeneza jina la biashara yako, jina liendane na biashara unayoifanya. Hii sio muhimu sana. Yaani hii sio lazima, lakini ni muhimu. Jina liendane na biashara yako. Kwa mfano, Shilole, mjasiriamali Shilole ana Shishi Food. Kama unahusika na magari, Jambo Car au magari mazuri. Kuna makampuni kama hayo, unasikia magari mazuri, au kuna kampuni inaitwa Suti Kali. Kwa hiyo ni jina lako, mtu akilisikia jina lako awe anaelewa moja kwa moja mnahusika na nini. Yaani hiyo ni muhimu sana. Nimekwambia hii hoja sio muhimu sana, Yaani sio lazima lakini ni muhimu. Kuna makampuni ambayo majina yake hayaendani na kitu anachofanya na ni makampuni makubwa tu. Kwa kama na wewe ukiweza tumia jina ambalo mtu akilisikia ajue moja kwa moja nyinyi mnahusika na chakula, moja kwa moja nyinyi mnahusika na usafirishaji, moja kwa moja nyinyi mnahusika na masuala ya utalii na vitu kama hivyo hapo. Jambo la lingine ambalo unapaswa kulizingatia, hakikisha una furaha na jina lako. Tengeneza jina ambalo utakuwa na amani nalo, utakuwa na furaha nalo. Ukiwa na furaha na jina lako utataka kulitangaza mara kwa mara. Ukiwa na furaha na amani na jina lako, muda wote utataka watu walijue. Ukiwa umetengeneza jina ambalo wewe mwenyewe tu ulipendi, wewe mwenyewe hujalikubali, itakusumbua sana kwenye kulibrand na kulitangaza na kulitengenezea promotion material mbalimbali. Hilo ni jambo jingine. Jambo jingine, usipende kutumia jina lako binafsi kama jina la biashara au la kampuni. Yaani wewe kama ni Bakari usijiite Bakari si catering au nini si nini. Kwa hiyo usitumie jina binafsi kama jina la biashara au la kampuni. Hii ni muhimu kwa sababu gani? Kuna sababu mbili au tatu za kwa nini hupaswi kutumia jina lako binafsi kama jina la biashara au la kampuni. Sababu ya kwanza, wafanyakazi watakuwa wanaona wanakufanyia kazi wewe na sio kwa manufaa yako. Yaani watu wakiwa wanafanya kazi chini ya kampuni ya jina lako wanaona, yani hapa tunamfanyia kazi Ali, tunafanyia kazi Nancy. Hiyo haitakiwi. Yaani wafanyakazi wanapofanya kazi kwenye kampuni wanatakiwa waone ile kitu kama cha kwao, sio kama cha mtu fulani, ili wawe motivated waweze kufanya kazi kwa bidii zaidi. Sababu ya pili kwa nini hutakiwi kutumia jina binafsi, kuna siku utataka kuiuza hiyo kampuni. Utataka kuiuza. Sasa umeita Ali, kampuni yako umeita Ali, kampuni yako umeita Victor, kampuni yako sio umeita nani. Kwa hiyo jitahidi sana uepuke hiyo. Lakini sababu zingine kwa nini hutakiwi kutumia jina lako binafsi, kuna watu watataka kuwa investors kwenye kampuni yako. Sasa then to invest kwenye kampuni ya mtu fulani. Yaani mtu anatakiwa aone, ana feel ile ownership ya ile kampuni au ile biashara ili aweze kushirikiana na wewe inavyotakiwa. Kama wewe ni mtu maarufu, ndio utumie jina lako binafsi kama jina la biashara. Napenda kumtolea sana mfano Shilole. Shilole ana jina na nini Shishi, anajiita Shishi Food. Kwa hiyo na wewe kama ni mtu maarufu, it's okay kutumia jina lako kama jina la biashara au jina la brandi au jina la kampuni. Hilo ni jambo jingine. Lakini jambo jingine, usipende kutumia kifupi cha jina lako hasa unapoanza biashara. Kwa mfano KL Motors. Alafu kuna mwingine anaita KL Restaurant au Catering, sio KL nini. Yaani ukitumia kifupi cha jina lako kuna uwezekano mkubwa sana kifupi cha jina lako kikafanana na kifupi cha jina jingine, kwa ukaleta confusion hapo. Kwa tumia jina lako kwa kirefu. Tumia jina ambalo linaeleweka, neno moja. Kwa mfano Samsung, kwa mfano More Energy, kwa mfano si nini. Yaani usipende sana kutumia vifupi. Yaani nikizungumzia vifupi nazungumzia GX, KL, TY, sio TY Motors, TY Catering, TY Transport, TY. Yaani hivyo vifupi sometimes vinaleta shida kwa sababu kifupi cha jina lako kina urahisi wa kufanana na vifupi vya majina mengine. Mwisho na kwa umuhimu zaidi, sajili jina lako. Unapaswa kusajili jina lako kwenye mamlaka husika. Usije ukafanya kosa la umetunga jina alafu mwisho wa siku lile jina lako limekuja linafanana na jina jingine na wewe umeshalibrand kwa muda mrefu. Ukitunga jina moja kwa moja nenda kalisajili BRELA ili kusudi, na kusajili BRELA majina ni 20,000 na tu, yani haizidi 30,000. Kwa wala sio gharama. Usije ukafanya kazi ya kwanza kulibrand jina afu kwa baadaye ukaja kujikuta jina lako limeshatumika na watu wengine. Kwa hayo ilikuwa ni mambo ya msingi ya kuzingatia unapotafuta jina zuri kwa ajili ya biashara au kampuni yako. Mwisho na kwa umuhimu, unapataje jina zuri? Unawezaje ukatengeneza jina zuri? Jina zuri ni pale ambapo kuna njia nyingi za kupata jina zuri. Unaweza ukaangalia makampuni yanayo okay, yani njia kubwa ya kupata jina zuri la biashara, kama wewe sio huna kipaji cha kutunga majina, basi nenda ingia Google. Google kuna website maalum zinawasaidia watu kupata majina mazuri. Zinaitwa name generators. Yani zinakusaidia wewe kupata majina mazuri. Kwa hiyo zile website unaandika keywords tu za jina ambalo unataka liwepo, alafu zenyewe zinakutungia jina. Na yale ni majina ambayo hayajatumika au unaweza kukuta yametumika Ulaya. Sasa kwa mfano kama kuna mgahawa wa Ulaya, hata ukiileta Tanzania ukiita kwa jina lile lile haina shida, hasa kama unajua mgahawa wako hautakuwa international. Kwa hiyo pia njia nyingine ya kupata majina, ukiachia hizo website maalum zinazowasaidia watu kupata majina bure, hizo website ni bure. Njia nyingine ni kuangalia, kwa mfano wewe unataka kufungua duka la vitabu, angalia maduka ya vitabu yaliyoko Ulaya, yaliyoko Marekani. Chukua jina mojawapo ambalo umelipenda. Kwa mfano mzuri, hapa Tanzania kuna media ambazo zina majina ya media za Ulaya. Kwa hao walichoamua wametumia tu lile lile jina kwa sababu wanajua media zao haziwezi kuwa international. Kwa hiyo unaweza kuangalia katika kampuni ambayo unataka kuianzia, kama iko Ulaya, iko Marekani, iko Canada huko, wewe unaweza kuchukua lile lile jina Mfano mzuri, Times FM iko Kiss FM iko Tanzania, Kiss FM iko Kenya, Kiss FM iko Dubai huko. Sio tumeelewana eh? Kwa hao walichokifanya wanachukua tu jina. Sio hivyo tu, Star TV iko Ulaya huko na Star TV pia iko Tanzania. Kwa hiyo na wewe unaweza kuona, mimi sitaki kucomplicate bwana, nachukua jina lililoko Ulaya, jina lolote la kampuni yote, kwa sababu najua kampuni yangu haitakuwa international, nalileta hapa Tanzania. Kwa hiyo nao ni njia nyingine ya kupata jina la biashara. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka kwa wakati huu. Kama unahitaji kujifunza mambo mengi kuhusu fedha na biashara, pata nakala ya kitabu changu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Kitakusaidia sana kwenye kuanzisha na kufanikisha biashara. Lakini na kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu zinazopita kwenye skrini ili kuweza kupata vitabu hivi. Nifuatie zaidi kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Tukutane wakati mwingine.